Ninakusalimu kupitia jina la Yesu aliye hai. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Imekuwa ni siku ya kipekee sana, siku ya Jumapili leo, ambapo tulikuwa tukihitimisha maombi yetu ya siku 7 ambazo tulikuwa tumezitenga kwa ajili ya kuomba ustawi katika eneo la uchumi, afya pamoja na familia. Kwa wale ambao mlipata taarifa hizi na kuwa sehemu ya maombi haya, ninawashukuru sana na ninawapongeza sana kwa kuchukua hatua ya kuwa sehemu ya maombi haya. Lakini hata kwa wewe ambaye hukupata fursa na hukupata taarifa kuhusiana na maombi haya, nataka nikutie moyo kwamba wakati wote unapopata nafasi ni muhimu sana ukawekeza katika kuomba. Mungu anaheshimu sana mtu anayeomba. Mtu anayeomba, kati ya jambo ambalo linaambatana na maombi ni heshima, kwamba mtu anayeomba, mtu ambaye anawekeza katika maombi, mtu ambaye anatenga muda wake katika kuomba, Mungu anaheshimu sana jambo hilo. Lakini pia huyo mtu anapata heshima kwa sababu ya kunjenyekeza mbele za Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, na ili aweze kuwakweza kwa wakati wake. Kwa hiyo unapotenga, unapata nafasi na kutenga muda kwa ajili ya kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi, unajisogeza karibu sana na Mungu ambaye ndiye tunayemtegemea katika mambo yote tunayoyafanya hapa duniani. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu sana nalo nikwambie ni kwamba unapokuwa mtu unayependa maombi, unapokuwa mtu ambaye unapenda maombi, bila kujali kwamba wewe ni mtu wa rika lipi, wewe ni mtu unayefanya kazi gani, ni mtu ambaye unashughulika na nini, lakini unapokuwa ni mtu unayependa maombi, kitu ambacho kinaambatana na maombi unayofanya ni kwamba Mungu atakupa hekima, Mungu atakupa maarifa, Mungu atakupa ufahamu kwa sababu ya wewe kuwa mtu unayependa maombi. Unaweza kuangalia mfano huu kwa Daniel. Daniel kuna wakati alizamiria kwenda mbele za Mungu kwa majuma 3 akiomba siku 21. Maandiko yanasema kwamba tangu siku ya kwanza alipoamua kwenda mbele za Mungu, Mungu alisikia maombi yake na akamjibu. Lakini maombi yake, majibu yake aliyapokea siku ya 21. Na majibu yake yalikuja kwa ajili ya nini? Au majibu yale yalikuwa ni majibu gani? Utakuta malaika anapomletea majibu anamwambia kwamba nimekuja ili nikupe ufahamu. Kwa unapokuwa mtu unayeomba, pamoja na majibu ambayo Mungu anayaachilia, lakini Mungu atakupa ufahamu katika mambo ambayo usingeweza kuyajua, lakini Mungu ataachilia ufahamu kwako. Utakuwa ni mtu ambaye umejaa hekima na maarifa, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaomba. Mara kadhaa nimewaambia wanafunzi ninapozungumza nao kuhusu maombi, nawaambia kwamba hakuna mwanafunzi ambaye anaweza kuwekeza muda wake katika kuomba halafu akawa kilaza darasani. Hakuna mwanafunzi anaweza akajitoa katika maombi halafu akawa mtu asiyeelewa darasani, akawa mwanafunzi asiyeelewa darasani, kwa sababu maombi mtu anapoomba, Roho Mtakatifu anampa akili iliyokuwa njema ambayo inaachilia maarifa na ufahamu wa kumsaidia katika mambo mbalimbali anayoyafanya. Kwa hiyo maombi ni jambo muhimu sana. Nataka nikualike, mwezi ujao tutakuwa na maombi mengine, tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya mwaka unaokuja. Nataka nikualike katika maombi haya. Ikiwa utapata taarifa za maombi haya, shiriki maombi haya pamoja nasi. Ninaamini kwamba Mungu atakugusa na hautabaki vile ulikuwa. Na mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wako wa ushindi, kwa sababu utakuwa umeingia mwaka huo kwa kumtanguliza Mungu na kwa kumwomba Mungu na kwa kumwambia nini unataka afanye kwa ajili ya kwako. Na maombi hayo ya mwaka 2020 ambayo tutakuwa tukiombea mwaka 2025 yatakuwa ni maombi ya kinabii, yatakuwa ni maombi ya kumwambia Mungu na kutamka vile tunataka mwaka 2025 uweze kuwa kwa ajili yetu. Na nikukaribishe sana uweze kujiunga nasi katika maombi hayo pale tutakapokuwa tunayaanza maombi yale. Na tangazo la kuanza kwa maombi yale, tangazo la maombi hayo tutaweka hapa hapa kwenye channel hii na kwenye mitandao yangu mingine ya kijamii nitaweka pale tangazo la maombi haya, ili kwamba uweze kuwa sehemu, uweze kushiriki maombi haya na Mungu aweze kukuinua. Na ninakuombea sasa katika jina la Yesu, neema ya Mungu ambayo tumeipokea katika siku 7 za maombi ikawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.